Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke hii mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakupitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu upendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu wa saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, anaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushia mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita uliweza kushuhudia walikuwa waking'ara vyema kabisa, na msimu huu wameendeleza kile ambacho walichokifanya msimu uliopita wanakifanya msimu huu, ukiweza kushuhudia tayari wana kombe moja mkononi, kombe la Ngao ya Jamii ambao waliweza kumfunga mtani wake Simba Sport Club. Hivyo Yanga tayari ameshaweza kulipata kombe lake moja, bado makombe mawili mengine ambayo aliweza kuyachukua msimu huu uliopita aweze kuyatetea. Sasa unafahamu kwamba klabu ya Young African pia ni wawakilishi wa nchi kwenye maswala ya kimataifa zaidi. Unafahamu kwamba Yanga wanashiriki klabu bingwa barani Afrika na mchezo wa kwanza uliweza kushuhudia walicheza hapa Tanzania na wa pili hivyo pia wakaweza kuondoka na goli zaidi ya 9 ndani ya michezo miwili dhidi ya Zalan kutoka kule Sudan. Ilikuwa ni raundi ya kwanza, yani raundi ya awali kabisa. Sasa raundi ya pili tayari inaelekea kwenda kuchezwa. Unafahamu kabisa klabu ya Young African yenyewe iliweza kufanikiwa kuweza kufuzu raundi kwa kumtoa Zalan. Sasa raundi ya pili anakutana tena na ndugu zake Zalan, ni kutoka kule kule Sudan. Hawa si wengine bali ni wale wanaitwa Al Hilal kutoka kule Sudan. Sasa tuwachambue wako vipi hawa jamaa na ubora wao uko vipi na madhaifu yao yako vipi. Unaambiwa hawa ndio wafalme wa soka la Sudan, ndio klabu iliyobeba mataji mengi zaidi nchini humo na ndio wawakilishi bora zaidi wa CECAFA kwenye kafu. Unaona, Al Hilal imeshacheza fainali za kafu mara mbili, zote ilipoteza. Ilikuwa ni mwaka 1987 kwa Al Ahly ya Misri na 1992 wakacheza dhidi ya Wydad Casablanca ya Morocco. Imecheza nusu fainali ya michuano ya kafu mara nyingi zaidi ya klabu yoyote ndani ya CECAFA, ikifanya hivyo mara 5, robo fainali nyingi kibao. Unaona makundi business as usual. Mara ya mwisho msimu mwaka jana 2021-22. Al Hilal kwa sasa wana nguvu ya kiuchumi. Kwa nini? Unaona bana, unaambiwa wana kikosi kinachokadiriwa kuwa na thamani ya dola za Kimarekani milioni 2.75, zaidi ya shilingi bilioni 6.3 pesa za Kitanzania. Unaona bana, yani kikosi chake tu thamani yake ni bilioni 6.3. Baada ya misimu kadhaa kutokufanya makubwa kimataifa, Al Hilal walimuomba Tycoon bilionea Turki El Sheikh wa Saudi Arabia kuwa rais wa heshima wa klabu hiyo. Huyu mwamba ndiye aliyeinunua Pyramid FC ya Misri kutoka kwa Al Saudi, akitaka kuifanya klabu ya hiyo kuwa zaidi Misri na Afrika, baadaye akaiuza. Kwa hiyo huyu jamaa ambaye anaimiliki sasa hivi hii ama anawadhamini sasa hivi Pyramid, anawadhamini Al Hilal, alishawahi kuinunua Pyramid afu baadaye akaiuza. Unaambiwa mwamba huyu anayemiliki klabu ya Almeria ya Hispania aliweka mzigo wa kuongeza nyota wenye uwezo ili Al Hilal ifanye vizuri zaidi kimataifa. Unaona, aliingia msimu uliopita, ila msimu huu akaweka mkwanja ambao amenunua nyota wengi kama Issa Fofana kutoka San Pedro ya Ivory Coast, kuna Claude Sangone kutoka ASEC Mimosas ya Ivory Coast, yupo Imoro Ibrahim kutoka Asante Kotoko ya Ghana, yupo John Mano kutoka Angola, aliwafunga Simba kwenye mechi ile ya kirafiki kama unakumbuka. Yupo Makabi Lilepo kutoka DRC ya Congo, yupo Ramine Dithou kutoka Senegal. Wakarudisha mtambo wao wa mabao wa Red Bucket aliyekuwa Kuwait akitokea Al Hilal na ameweza kurejea. Kama haitoshi, kocha mwenye taji la shirikisho Afrika msimu wa mwaka jana Florent Ibenge wa DRC ya Congo, mpango wao ni Operation Semifinal. Unaona bana, kwa hiyo hawa jamaa ndio sasa wanakwenda kukutana na klabu ya Young African. Ubora wao namna nimekuelezea ambavyo inaweza tu ukachanganua kwamba ni Yanga anakutana na watu wa aina gani, sio zala ni hawa.